Miungu inatumia sadaka kuwanasa watu wa Mungu wasifanikiwe, kuzuia hatima zao. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 11 hadi wa 18. Na makutano walipoyaona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakasema, kwa Kilikonia miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamuita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji ya maua hata marangoni, akitaka kutoa zabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, walirarua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakapiga kelele, wakasema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na nyinyi, twahubiri habari njema ili mgeuke kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vitu vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa Matendo ya Mitume 14, katika ule mji kulikuwepo na hekalu la mungu Zeu na Herme. Herme ni mungu wa biashara, Zeu ni mungu wa vita. Ukienda kwenye maeneo ya makanisa yale ya Efeso, eneo la Uturuki kule, uliofika sisi kule tumekuta Zeu tumemuona na Herme tumemuona, sanamu zao. Biblia inasema watu walipoona matendo makuu ya Mungu, kwa sababu hawamjui Mungu, wakasema hii ni mizimu inahubiri, imevaa miili ya kibinadamu. Kwa ikabidi kuhani mtumishi yule anayetumikia Zeu akabeba sadaka ya ng'ombe na maua kwa Mungu wao. Alikuwa anapewa sadaka za ng'ombe na maua, na kuna miungu mpaka leo inayopewa ng'ombe na maua. Wakaleta ile sadaka, wanataka wampe Paulo na Sila. Kwa hali ya kawaida wangekuwa wanamtolea Mungu sadaka, Paulo asingewazuia. Kwa sadaka yao nyuma yake kulikuwepo na nuizo la miungu, wakaikataa kuipokea hiyo sadaka au wakapona. Nenda Wafalme wa Pili sura ya 5, Gehazi alipokea sadaka za Amani. Wakati Amani mwenye ukoma, yeye alipoponywa ukoma wake, alitaka kuachilia sadaka kwa Elisha ambazo alikuwa amezichukua kwa mungu wake anaitwa Rimoni. Kabla hajaenda Israeli, alienda kwa mungu wake anaitwa Rimoni, akachukua hazina kwa Rimoni akapeleka kwa mungu wa Israeli. Kwa sadaka imetoka kwenye nyumba ya mizimu inapelekwa kanisani. Mtumishi wa Mungu Elisha akaikataa sadaka baada ya mwenye ukoma kuponywa ukoma, akasema naomba na mimi nitoe sadaka kwako, nitoe sadaka kwa Mungu wako, hata naporudi nyumbani kwenda kuinama kwa Mungu wangu Rimoni, basi na mimi niwe nimemwabudu Mungu wako. Mtumishi wa Mungu Elisha alikataa. Yule Amani mwenye ukoma akamshurutisha, akakataa. Kulikuwepo dogo moja sharp, sema sharp. Kuna vijana mashapu kanisani, ukizubaa wanaondoka na sadaka. Kwa dogo sharp anaitwa Gehazi, sema Gehazi, soma pale. Akasubiri mzee ameingia chumba cha maombi kushukuru, akapiga haraka haraka hatua, akamfuata yule jemedari. Yule bwana akaona mtu anamkimbilia, akamwambia ndugu yangu ni amani? Akamwambia amani. Sasa hivi pale kanisani kwa mtumishi wa Mungu Elisha kumekuja wageni. Anasema ile mibagara, ile sadaka ile unipa, kawaandalia wageni. Huyu akasema bila shaka, akamtosha. Mtumishi wa Mungu yupo kwenye maombi, anaomba raba santa raba shika, anaona doga anapiga mbio, doga anapiga mbio, anapokea sadaka. Akaenda akaweka nyumbani. Wafalme wa Pili sura ya 5, akaweka nyumbani sadaka iliyotoka kwa mizimu, akaiweka nyumbani kwake, wala akuipeleka kule nyumbani mwa Mungu, maana imeshakataliwa kule nyumbani kwake, akahifadhi, akatulia, akakausha. Anarudi Yesu, ameni, haleluya. Kumbe haendi, ila anajua kuimba. Kilichotokea wana wa Mungu, nisikilize vizuri, soma Biblia. Mimi naongelea zuio. Elisha akamuita Gehazi, unatoka wapi? Ah, mzee, nilikuwa hapo ni nyuma ya nyumba. Akamwambia hapana, wakati unapiga hatua ya kwanza nilikuwa na wewe, wakati unakimbia nilikuwa na wewe. Huu ndio wakati wa kupokea sadaka. Ukoma wa Naamani uliopo kwenye hizo sadaka uwe juu yako, uwe na kwa watoto wako milele na milele. Saa hiyo hiyo Gehazi akawa mwenye ukoma, na mpaka leo nyumba ya Gehazi ni watu wenye vibembe wakoma. Chanzo cha ukoma sadaka. Kwa sadaka inabeba alichobeba mtu. Kwa Elisha alikataa kula ukoma, Gehazi akala ukoma. Kwa kuna watu wamefia kwenye vyombo vya sadaka. Walikuomba mbuzi ukawapa mbuzi, Walikuomba kondoo, ukawapa kondoo. Walikuomba fedha, ukawapa fedha. Sadaka, wakakufunga. Kwa sababu kuna kupokea na kuna kupewa. Na leo sasa hivi kumetoka michezo michafu. Unaenda kanisani kuombewa kwa habari ya maisha yako na uchumi, mchungaji ama nabii ama mtume anakupa hela ukachanganye kwenye biashara yako. Chukua hiyo, wafa. Wanawagawieni hela, mnachukua, mmekwisha. Inaitwa hela ya mbegu. Huo ni uchawi wa Mungu Vodo, Vodo God. Kwa kisha ichukua hiyo hela yao ukaenda ukachanganya kwenye biashara yao, hesabu hasara miaka ijayo, hutakuwa na kitu wewe na watoto wako.